Mambo wapenzi, naitwa Crista na leo ninawaletea video mpya kabisa kuhusu namna kufanya simple makeup kwa kutumia vipodozi nilivyotumia kwenye video yangu iliyopita. Kama hujaiona unaweza kaenda kaangalia hiyo video kabla hujaanza hii hapa. Na tuanze video yetu kwa kutumia primer spray yetu hapa, ambayo inasaidia kuandaa uso wetu kwa ajili ya makeup. Tutaipulizia uso mzima na kuiacha ikauke. Tutaingia kwenye kutengeneza nyusi zetu. Tutatengeneza nyusi zetu na kuzichora kwa kutumia wanja wa brown. Nitatengeneza video dedicated kwa ajili ya kuonyesha namna kuchonga na kuchora nyusi. So usijali sana hapo, sitaonyesha kabisa namna kufanya kwa kuwa nitatoa video nyingine. Baada ya hapa tutatumia hii concealer kusafisha nyusi zetu kwa chini. Kama nilivyosema, nitatoa video dedicated kabisa kwenye kuonyesha namna kuchora na kuchonga nyusi. So usijali, subiria video inakaribia kutoka. Baada ya hapo tutatumia hii sponge kublend concealer yetu hapa chini. Hakikisha tu usiharibu namna ulivyochora nyusi zako. Baada ya hapo tutatumia hii powder kutoka kwenye hii powder palette tunaonyesha kwenye video yangu kuset your concealer na kuhakikisha kwamba haitoleta mikunjo yoyote. Tutatumia hiyo powder kuset nyusi na juu ya jicho hapo juu. Tukiendelea kutumia hii powder palette, tutatumia hizo rangi za contour hapo chini kama eyeshadow. Kwa kuwa leo natumia simple makeup, hatutopaka eyeshadow nyingi, so hii rangi ndio itakuwa rangi pekee ambayo tunaitumia. Halafu baada hapo tutachora eyeliner rahisi sana kwa kutumia Kiss Beauty, eyeliner za Kiss Beauty au wanja wa cream. Tutapaka karibia na mstari wa kope, yani hapa juu ya jicho kabisa, kwa mkono mtulivu sana. Hii ni eyeliner rahisi sana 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 sana, mtu yote anaweza kafanya chini ya dakika 5 tu. Kupaka wanja hivi kwenye kope zako inafanya kope zako zionekane kama vile zimejaa zaidi, inaisaidia kama ukiwa unatumia mascara. Haya, tutaingia kwenye foundation sasa. Tutapaka na kusambaza foundation ya rangi yetu. Hapa nilitumia foundation ambayo ni nyeupe kwa sura yangu, lakini ni usijali, baadaye nitaweza kurekebisha. Baada hapo tutatumia sponge yenye unyevu unyevu. Hakikisha sponge yako imeloa maji lakini umeikamua maji yote. Tutaitumia kublend foundation yetu kwa mkono mwepesi. Hakikisha kwamba foundation yako imeblendiwa sehemu zote ya uso, yani kwenye kidevu, chini ya kidevu, huku karibia na shingo, karibia na masikio, sehemu zote foundation yako ipo blended vizuri na uhakika. Usiweke foundation chini ya macho, maana baada hapo tutaweka concealer na hatutaki makeup yetu ionekane kama imejazwa na imekandikwa hapo, kwa kuwa italeta mikunjo mikunjo. So chini ya macho usisahau kuweka kwenye kidevu concealer yako na pia kuweka katikati ya pua hapa, maana hiyo ni inasaidia kwenye kuchonga pua baadaye kwenye contour. Tutatumia pia sponge yenye unyevu unyevu kublend concealer yetu. Tutaanza na kwenye kidevu na pia tutaenda juu ya komwe hapo juu kwa mkono wa utulivu, na pia tuta blend na katikati ya pua kabla hatujaenda kublend chini ya macho. Tunataka concealer chini ya macho ilete kitu inaitwa coverage. Baada ya hapo tukiwa na blend concealer chini ya macho, hakikisha unainua macho yako juu ukiwa na blend chini ya macho ili kuzuia mikunjo chini ya macho. Baada ya hapo tunahakikisha kwamba tuna blend kwenye hizi kona pembeni ya pua, maana sehemu kama hizo blend zinaonekana kabisa. Alafu sasa kwenye kuset concealer tutatumia powder yetu. Kwenye powder palette hii tutaanza kuset kidevu kwanza na tutakuja kuset kama chini ya macho. Hakikisha kwamba huna mikunjo kabla hujaweka powder yako, maana ukishaweka powder hautaweza kutoa. Tuna set kwanza concealer kabla hatuja set uso wetu mzima, maana sehemu za concealer ni sehemu rahisi sana kumomonyoka na kuslide chini. Tutatumia brush kubwa kama hii kuset uso wetu mzima. Sehemu zote za tupaka foundation tutaset na hii powder na hii brush kubwa. Kutumia powder sehemu tulizoweka foundation inahakikisha kwamba foundation Yako haishuki wala haislide pale utapo sweat. Baada ya hapo tuta contour kutumia hizi rangi chini hapa nyeusi. Tutapaka contour kama una komwe kubwa kama mimi hapo, inasaidia sana kwenye kupunguza muonekano wa komwe, na tutaweka kwa pembeni ya sura, chini ya shavu na pembeni ya kidevu kwenye jawline yako. Unapoweka contour, hakikisha mkono wako ni mkono mwepesi na pia kwamba una blend vizuri. Tumia muda wako kublend contour yako vizuri, maana inaweza kuonekana ya ajabu sana usipo blend vizuri. Sasa tunaenda ku contour pua yetu. Kuchonga pua kutumia contour inasaidia kurudisha rangi katikati ya sura na kuipa pua muinuko fulani hivi ambayo inaonekana kama pua yako haipotei katikati ya makeup yako. Nitatumia hii rangi nyeupe kwenye powder palette kuleta mng'aro mbele ya macho yako hapo. Tutapulizia mist yetu kurudisha unyevunyevu kwenye makeup yetu. Halafu tutapaka mascara kwenye kope za chini na za juu kwa umakini ili mascara isije ikachafua makeup yetu, maana sio rahisi sana kutoa mascara baada ya kupaka makeup. Sasa tumefika kwenye lips. Tutatumia wanja wa brown ule ambao tulikuwa tumetumia kwenye kuchonga nyusi, kuchora na kuchonga lips zetu sasa. Kwa kuwa hii ni simple makeup, tutatumia lip gloss ya pink ambayo inapatikana katika maduka yoyote ya urembo. Bei yake ni 2000, kwa kweli ni affordable sana. Unaweza kupata sehemu yoyote na ni rangi nzuri sana. Kumalizia, tutahakikisha makeup yetu imekaa vizuri, tutachana nyusi zetu, tutahakikisha kwamba poda zetu zote zipo blended, na hii itakuwa ni step yetu ya mwisho katika hii simple makeup ambayo ni chini ya dakika 10. Aya, sasa kama wewe sio mtu wa kope, hapa itakuwa ni mwisho wako na bado utakuwa umependeza sana. Kama wewe unapenda kope kama mimi, unaweza kuweka kope zako sasa hivi na utakuwa ushapata simple makeup yako nzuri chini ya dakika 10. Asanteni sana kwa kuangalia video hii, naombeni mlike na kushare na usisahau kutoa maoni yako chini kwenye sehemu ya comment section, na karibuni tena wapenzi.